KESI YA PDIDDY imeendelea kuchukua taswira mpya mara baada ya kesi nyingi kuendelea kuibuka kuhusiana na kesi ambazo zinamkabili mwamba huyu P Diddy. Sean Diddy Combs anakabiliwa na kesi 7 mpya za madai ya unyanyasaji wa kijinsia ambapo wawili kati ya washtakiwa wanasema walikuwa watoto wadogo kipindi hicho, wakidai kudungwa dawa za kushambuliwa. Kesi hizi zinadai matukio haya yalitokea kwenye sherehe zilizoandaliwa na P Diddy kati ya mwaka 2000 na 2022. Katika moja ya kesi mpya, mshtaki Jane Doe anasema alikuwa na miaka 13 mwaka 2000 alipodaiwa kudungwa dawa na kushambuliwa kimwili na Diddy pamoja na watu wengine maarufu ambao hawajatajwa majina yao. Na unaambiwa wakili wa Diddy amekanusha madai hayo akisema ukweli utadhihirika mahakamani, na Diddy amekana madai yote ya unyanyasaji wa kijinsia huku kesi mpya zikiendelea kufunguliwa dhidi yake kila kukicha. Pamoja na hayo, kesi za jinai zinaendelea kufuatiliwa ambapo Diddy anakabiliwa na mashtaka ya biashara haramu ya ngono, kazi ya lazima na vitendo vingine vya udhalilishaji, na mahakama inatarajia kuanza kesi hiyo mwezi Mei. Itaanza kusikiliza kesi ya Diddy na Diddy atapata nafasi pia ya kujitetea, na yeye amejipanga kutoa ushahidi kwamba yeye hahusiki na hayo mambo. Baadhi ya comments za wadau wanasema kama wanamfunga wamfunge, kesi kila siku zinaongezeka, wanataka avunje rekodi. Anasema hii ndiyo kesi bora zaidi kuwahi kutokea. Anasema R. Kelly amepata mshikaji wake jela. Ameandika hivyo. Anasema tumechoka, kwani kama, okay. Anasema Mwaisa amekwisha. Ameandika hivyo. Anasema wadogo walifikaje kwenye pati za wakubwa? Watu wanauliza hapo. Anasema hata atakoma huyu jamaa da. Anasema mwananchi wa Kitanzania usikubali kukaa. Okay, sawa. Anasema kesi mwezi Mei du. Yani can you imagine mwezi Mei ndo kesi ya P Diddy. Kwa hiyo atasota sana mwamba. Atasota sana. What's your comment kwa upande wako pia tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.